Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anatekeleza mradi mkubwa katika mkoa huu wa Tanga, mradi wa zaidi ya bilioni 170 kuyatoa maji hapa chanzo hichi cha mto Pangani, ambapo yanaenda Korogwe, yanaenda Handeni, yanaenda Muheza, yanaenda mpaka Pangani. Fedha zake zipo na wakandarasi kama mnavyowaona wapo katika utekelezaji. Unapokuwa karibu na waridi lazima unukie kwamba pamoja na maji haya yanakwenda kuhudumia maeneo mengine, lakini hii kata ya Mswaa tunaomba watu waweze kupatiwa huduma ya maji safi na salama. Nataka niwaambie Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, moja ya maelekezo yake mahususi katika wizara yetu ya maji, anatambua kwamba sasa hivi wizara ya maji inajenga miradi mikubwa ya kimkakati kuhakikisha haihudumii tu wilaya moja, inaenda katika maeneo mengine yote. Sasa kabla hajafika katika maeneo hayo mengine, wananchi ambao wanaishi katika hayo maeneo karibu lazima wapate huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo maelekezo ambayo ninayatoa, kwa hiyo iangaliwe sasa design namna gani wananchi wa Mswaa wanaenda kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Kwa sababu nyinyi ndio walinzi wa kwanza wa huu mradi. Narudia, nyinyi ndio walinzi wa kwanza wa huu mradi. Kwa hiyo niwaelekeze timu ya wataalamu muone namna gani sasa wa kutoa toleo ili na wao wananchi wa Mswaa waweze kunufaika na kazi kubwa na nzuri ambayo anaoifanya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ndugu zangu, ninachotaka kusema kwamba maelekezo ya Wizara ya Maji kwa wataalamu na kwa Katibu Mkuu, wananchi wa Mswaa lazima wapate huduma ya maji safi na salama kupitia huu mradi. Kwa hiyo hayo ndio maelekezo. Lakini jambo la pili niwaombe na niwasihi sana, mradi huu unatumia fedha nyingi sana. Niwaombe muwe walinzi wa kulinda na kutunza, lakini pia nadhani kwenye ujenzi huu wa mradi niwaombe sana wakandarasi waweze kuchukua vijana katika haya maeneo, waweze kushiriki katika ufanyaji wa kazi. Hauwezi ukajenga mradi wa bilioni 170 alafu vijana wa maeneo haya wasipate nafasi ya kushiriki juu ya ujenzi. Kuna kazi za kitaalamu, lakini kuna kazi hazihitaji utaalamu. Hizi kazi zingine ndogo ndogo wanaweza kufanya vijana. Kubwa ni wahitaji vijana wa Mswaa muwe waaminifu na muwe waadilifu. Manake kuna baadhi ya maeneo vijana wanapata jukumu la kufanya kazi, mara wameiba sementi, mara wameiba nondo, yale mambo yanavunjisha heshima. Mnawafungia milango vijana wengine kuweza kuajiriwa. Lakini sina mashaka juu ya vijana wa Mswaa, tutafanya kazi kwa uaminifu na uadilifu na Mungu atawasaidia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.